Hapa wakati wa utekelezaji wa ilani nilisikia na niliona uliyoyafanya. Una haki kuaminiwa kurejea. Naamini watu umati huu uliokuja hapa ni ushahidi kwamba kazi uliyoifanya imesanifu mioyo yao, na sasa wako tayari kukuongeza kipindi kingine ili mkamalize mlipoishia.
Tulisema hapa miaka 5 iliyopita, mkitupa ridhaa Chama cha Mapinduzi, tutakwenda kufanya mambo manne, likiwemo kujenga mahusiano na viwanda ambavyo viko ndani ya kata yetu. Tumelifanya na tumetengeneza mpango kama Chama cha Mapinduzi. Leo ukifika serikali ya mtaa wa Migombani utapokelewa na mwenyekiti na atakwambia sehemu gani ya kupeleke kwenye kiwanda. Ni jukumu letu sisi vijana wa Minazi Mirefu kuhakikisha tunakwenda kutumika katika haki na kweli, kufanya kazi katika kupata stahiki ya kweli, sio stahiki ya uongo. Lakini pia tulisema miaka 5 iliyopita, mkitupa mamlaka tutamalizia ofisi ya kata ya Minazi Mirefu ambayo ilikuwa imekaa na kesi nyingi. Tulipoingia madarakani, nikiwa kama diwani na mtumishi wenu mlionituma, tulikataa kwenda mahakamani, tukakaa mezani na watu waliohusika, tukamaliza kirafiki na ofisi ikakamilika, na sasa hivi ofisi yenu ya kata inatoa huduma kwa wananchi, na nyinyi mmeiona, na ndio ofisi bora. Lakini pia tulisema tutafanya juhudi za kupata kituo cha polisi. Leo tumeshalipa fidia milioni 80 na laki 3, lakini tumeshapata ramani BOQ kwa utaratibu wa jeshi la polisi, ramani wanatoa wao, tumeshapata na tumeiwasilisha kwenye halmashauri kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa kituo cha kisasa cha polisi. Kwa mujibu wa dini yetu sisi tunakwenda kutoa fungu la 10.
Ubarikiwe sana baba.
Na fungu la 10 ni vile wewe inavyokupendeza moyoni, sio lazima uende ukalitoe madhabahuni. Nimechagua kutoa fungu la 10 kwa kusaidia wananchi wangu. Kata hii mnajua watu wengi nimewagusa. Shawagusa watu ukiwahesabu leo hata 500 watafika kwa bima za afya. Sasa anakuja muuni tu mmoja anataka kuongea uongo kwa maslahi ya tumbo lake. Sisi tumesema tusiwajibu. Kazi ya Mungu ni kujibu. Na Minazi Mirefu tarehe 29 unagusa kama inanata. Tulikuwa tuna maeneo ya SUDECO na hali ya hewa, nyie ni mashahidi. Tumesema kwamba maeneo yale yamekana, yamekuwa mapango ya wezi. Mkitupa mamlaka tutakwenda kupambana nayo tuyapate, kwa sababu kwa mujibu wa kata yetu mnaijua ni squatter area. Upatikanaji wa maeneo yanatakiwa utumie nguvu kubwa. Tumeenda tumeomba, tumeandika madodoso, tumepeleka kwenye maeneo husika. Najua eneo la hali ya hewa ni industrial area kule Migombani, lakini hospitali haizuiliwi kukaa kwa sababu maeneo yale pamoja na ya viwanda, lakini yanatumika na wanadamu na wanadamu wanahitaji tiba. Kwa hiyo tuna umuhimu wa kuwa na hospitali katika maeneo yale. Chama cha Mapinduzi kimenipitisha kwenye kura za ndani 268. Watu 268 hawakukosea. Wamenituma nije kwenu wananchi wote wa Minazi Mirefu ili mnishike mie, mumshike Bona, mumshike Samia, mtu tume tena.
Kata yetu ya Minazi Mirefu haina shule ya msingi, watoto wetu wanasoma shule za jirani, lakini tayari tumeshafanya mipango mbalimbali kuhakikisha uongozi unaokuja kwa maana ya 2025 hii tunahakikisha tunaanza kujenga shule ya msingi ili watoto wanaosoma hapa katika kata yetu ya Minazi Mirefu waweze kusoma hapa hapa. Tunakwenda kujenga kituo cha afya ili wananchi wa kata ya Minazi Mirefu waweze kutibiwa hapa hapa kwenye kata yetu ya Minazi Mirefu.
Na waombeni muunge mkono Bwana Malisa kwa sababu ni jembe. Uwezo wake mnaujua, ni mchapakazi na kata hii anaiweza. Uongo kweli?